Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, mgogoro umeibuka wa maneno baina ya wafanyakazi wawili wa Clouds Media Group. Hapa namzungumzia Shaffih Dauda ambaye yeye ni mchambuzi na mtangazaji wa kipindi cha Sports Extra, lakini pia yeye ni mkurugenzi wa vipindi na uendeshaji katika Clouds Media Group, lakini pia dhidi ya Antonio Nugaz ambaye yeye ni mtangazaji katika Clouds TV, lakini pia akiwa ni mhafisa mhamasishaji ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Hasa kwenye video ambayo Shaffih Dauda alipost akichambua usajili wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, alizungumza mambo mengi sana ambayo alionekana kutomfurahisha ndugu yake huyo ambaye wanafanya kazi pamoja, Antonio Nugaz. Hasa Nugaz kwenye ukurasa wake wa Instagram akaweza kuandika caption ambayo aliweka picha ya Shaffih Dauda na akaweza kuandika caption ambayo inasomeka namna hii: Shaffih, najua unanijua vizuri linapokuja suala la Yanga na maslahi yake. Hii Yanga yetu tuachie wenyewe, na najua unanijua vizuri. Ukiendelea tambua nitakutimba juu juu. Alimaliza Antonio Nugaz almaarufu kama Mtembezi, ambaye yeye ni afisa mhamasishaji klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini sasa baada ya comment hiyo kutokea kwa Antonio Nugaz ama caption hiyo ambayo aliweza kupost kwenye ukurasa wa Instagram, Shaffih Dauda na yeye akapost kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtaga Antonio Nugaz na kuandika kwamba ndugu yangu Antonio Nugaz, hakuna asiyejua kuwa huu usajili mnaofanya kipindi hiki ni wazi mnakimbizana na mechi ya dabi ya Januari 4 mwaka 2020. Nimefurahi sana kusikia wachezaji wote wamelipwa stahiki zao, na hata Andrew Vincent Dante aliyekuwa na wadai kwa muda mrefu mnakuja kumtimizia stahiki zake wakati huu ili awahi mechi ya Simba na Yanga. Unajua alikuwa anafanya mazoezi wapi muda wote huo? Hawa akina Niyonzima, Adeyum, Ditram, Yikpe wote mnawasajili kwa ajili ya kuwahi mechi ya tarehe 4 mwezi ujao. Kuna maisha baada ya Januari 4, dunia haishi siku moja. Alimaliza alimtaga Antonio Nugaz pale na caption yake ikawa imeishia hapo, Shaffih Kajuna Dauda kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea kutokana na mitazamo ya watu hao wawili ambao wanafanya kazi sehemu moja, Clouds Media Group, kuweza kupishana, lakini at the end of the day kila mtu anasimamia uweledi wake na kazi yake ambayo inamtaka afanye kile ambacho anafanya. Na mimi kwa upande wangu naona kila mmoja yuko sahihi. Shaffih yuko sahihi wakati akielezea hayo mambo, lakini pia Nugaz yuko sahihi, kwani yeye anatakiwa kuilinda na kuiprotect image ya Dar es Salaam Young Africans muda wote ambao anakuwepo katika kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kawaida sana kwenye mambo ya mitandao ya kijamii, lakini at the end of the day ukweli utabaki kuwa ukweli, na mwenye ukweli wake anajua. Kila mtu ana uwezo, ana uhuru wa kuweza kuexpress kile ambacho anahisi kitakuwa sahihi. Lakini tukija kutizama fact ambayo ameweza kuizungumza Shaffih Dauda kuhusiana na usajili ambao klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans imekuja kufanya. Kama tunavyofahamu, kumekuwa na matatizo kadha wa kadha ya kutolipwa mishahara, lakini pia changamoto nyingine ambazo zimekuwa zikiwakumba Dar es Salaam Young Africans kwenye usajili, lakini pia kwenye uendeshaji wa timu. Lakini tumeshuhudia kwenye dirisha hili dogo wamekuja na kupop up na kufanya mambo makubwa sana ambayo watu wengi walikuwa hawatarajii kama Yanga wanaweza kufanya haya ambayo wameyafanya. Lakini motion ama motivation inatoka kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao utapigwa tarehe 4 dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Hapo ndipo ugomvi ulipokuja baina ya Nugaz na Shaffih Dauda. Sio ugomvi pase, lakini ni ile kupishana kauli baina ya Nugaz na Shaffih Dauda. Ukiangalia reality ya mtu kama Andrew Vincent Dante ambaye at the end of the day alikuwa hajalipwa, ana malimbikizo ya madeni takriban msimu uliopita, anadai paka ile signing fee, lakini tukaona kuhusiana na mechi ya Dar es Salaam Young Africans akaweza kuitwa kurejeshwa kikosini kwa sababu anajua mwisho wa siku wakija kupoteza mechi ya tarehe 4 inaweza ikaja kuwa tatizo kwao na mashabiki wakaanza kuona kwamba uongozi umefeli na kuleta changamoto. Kwa hiyo ni bora washushe mziki, full mziki, ili ikitokea hata tarehe 4 wamepoteza, mashabiki waridhike, waseme kweli uongozi umefanya efforts ambazo zinatakiwa zifanywe. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Shaffih alijaribu kukiexpress kwa usajili ambao unaendelea kufanywa na Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kama tunavyofahamu, kanuni za shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF zinasema kwamba dirisha limefunguliwa tarehe 16 mwezi Disemba na litafungwa tarehe 15 mwezi January. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa hapa, kama tunavyofahamu usajili wetu hapa Bongo jinsi ambavyo unakuwa ni kwamba usajili ukishafungwa, wale wachezaji ambao watapingwa ama watawekewa pingamizi basi hawataruhusiwa kwanza kucheza mpaka ambapo wataweza kukaa ile kamati ya masaa 72 iweze kupitia sajili zote na kuona kama kuna pingamizi. Sasa mimi sijui kama wachezaji hawa ambao wamesajiliwa sasa hivi wataweza kucheza kabla dirisha halijafungwa, kwa sababu sheria na kanuni za TFF ni kwamba usajili ukishamalizika ndo kamati ile ya masaa 72 inaweza kukaa alafu ikaangalia ni wachezaji gani ambao wamesajiliwa na wapi ambao wanastahili sasa kucheza kwenye hivyo vilabu. Sasa sijui kama hawa wanaosajiliwa sasa hivi na kurejeshwa kwenye vikosi kama wataweza kushiriki kwenye mchezo wa tarehe 4 mwezi Januari. Lakini pia kama tunavyofahamu, Andrew Vincent Dante amekuwa nje kwa takribani miezi mitatu minne mpaka hivi sasa hajacheza mchezo wote wa kimashindano. Shaffih akaeleza, unajua huyu mtu alikuwa anafanya wapi mazoezi, ama alikuwa na training sessions gani, ama alikuwa na program gani, nani alikuwa anamsimamia mazoezi. Ukimharakisha aje kucheza mechi ya Yanga akiharibu, watu wataanza kulalamika kwamba huyu alikuwa na match fitness, amekuja mnamweka tu. Umeona, ni changamoto ambayo Shaffih ameweza kuiexpress. Kwa hiyo sidhani pia kama wachezaji wanaosajiliwa kina Yikpe, kina Niyonzima watapik kwa uwezo ule, kwa uharaka ule ambao mwalimu anaweza akawashirikisha kwa asilimia zinazoridhisha kwenye mchezo wa tarehe 4 mwezi Januari. Kwa hiyo hiyo ni comments ya Shaffih Dauda, lakini pia ni mtazamo wake, tunaheshimu huo, na pia Nugaz tunaheshimu mtazamo wake, kwani yeye anaiprotect image ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia tukashuhudia comment ya Mrisho Khalfan Ngassa ambaye aliweza kutoa comment kwamba kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika, kiukweli mnavyotufanyia wazawa, kwa kuwa mmetuzoea, haya ni maisha. Da, mtu hujaumbwa kugoma, wanatumia madhaifu yako kukuendesha, lakini mpira ni mchezo wa uwanjani. Asanteni, enjoy soka. Pole sana mama yangu, sina kitu lakini ngoja nitapambana, nitarudi nyumbani. Hii ni comment ya Mrisho Ngassa akiexpress madai yake kusemekana hajapata zile stahiki zake ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Hebu niachie comment yako kuhusiana na comment ya Mrisho Ngassa.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.